Mungu hajibu tu kwa sababu tumeomba, hajibu tu kwa sababu tumefunga, anajibu kwa sababu ya ukarimu wake. Ndio maana kuna vingi sana hatukufunga ili kuvipata na tunavyo. Ingekuwa ni kuomba tu ndo kunakoamua nini kinakuja kwenye maisha yetu, vingi tulivyo navyo tusingekuwa navyo, vilikuja kama tendo la ukarimu wake kwetu. You see, unapoingia kwenye maombi jifunze kuutegemea ukarimu, utoaji wa Mungu kuliko kutegemea uwezo wako wa kuomba. The problem is hata unapokuwa umeomba umefika kiwango cha mwisho kabisa, maandiko yametuonyesha kuna kuomba vibaya. Unaweza ukafunga siku 70 na katika siku zako 70 umekuwa ukiomba vibaya. It's a possibility kabisa. So mwisho wa siku majibu unayapata kwa basis ipi? Haiwezi tu kuwa kwamba umeomba, ni kwamba Mungu katika ukarimu wake yeye atakureward maombi yako. Ni kwa sababu anataka, ni kwa sababu anataka. Angekuwa hataki, hata ungeomba kiasi gani, it won't change his heart, haitabadilisha moyo wake. The reason I'm telling you this ni kwa sababu moja ya kizuizi kikubwa kinachozuia watu wasijibiwe maombi yao ni kule kuyaamini maombi yao kupitiliza, kana kwamba ndio kitu pekee kinachofanya Mungu ajibu. Ndio maana wasipoomba hawana nguvu ya kutarajia mema. Is it true kwamba it is all about prayer? No, it is not. Anakwambia mtu ambaye anaongozana na wewe kwenye mfungo wa siku 70. Kwa hiyo usikafikiri ana discourage maombi. Tusingekuwa hapa kama tuna discourage maombi. What we are saying is zaidi ya jitihada zetu za kumtafuta Mungu ni utayari wake wa kupatikana. Angeamua kujificha, tusingeweza kumpata hata tungemtafuta kiasi gani. Ndio maana anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kumtafuta kwetu kunakuwa na umaana kwa sababu ya kule kupatikana kwake. Angejificha, kumtafuta kwetu kusingekuwa na maana. Every time unapoingia kuomba, ione mikono ya Mungu imekunjuliwa, inakusubiri. Uone utayari wa Mungu uko tayari kukupa. Kwa unaomba kwa sababu unaona mikono yake imekunjuliwa, unaomba kwa sababu unaona yuko tayari. Sio maombi yako yanayoenda kumshawishi. Hauna nguvu ya kumshawishi Mungu wewe. Who do you think you are? You depend on his kindness kuliko unavyotarajia uwezo wako wa kuomba. Hiyo ime make sense? Ndio maana hata siku ambazo haujaomba bado unaweza kutarajia mema kutoka kwa Mungu, kwa sababu he is a father that loves us and is willing to give beyond our asking.